Katika ziara ya kutembelea na kukagua miradi mbalimbali ya maendeleo inayofanywa na serikali kwa kushirikiana na wafadhili, kamati ya siasa ya Chama cha Mapinduzi CCM Kisarawe inabaini kuwepo kwa matukio ya kishirikina ambayo yamekuwa yakichangia kutokamilika kwa mradi wa maji kwa kipindi kirefu.
Kila kipampu mabomba yanapasuka, kila kipampu. Na huu mradi hata mwanzo wakati wa kuupokea tu kwa wananchi waligoma, takayo pale walikataa kabisa. Ndio maana hakuna matokeo, kwa sababu plani wanawahudumia wananchi ndio hawa, na sisi serikali tunawahudumia wananchi ndio hawa. Hakuna hata siku moja ambayo utakuja hapa mradi maji nini, maji yanatoka.
Ule mradi wa maji unaonekana hauendi vile inavyotakiwa kitaalamu, na baada ya wazee kukaa wakaona hapa kuna dalili za kidogo kama kishirikina. Kwa wilaya dada yetu Joketi alileta mtambo kwa ajili ya kupata maji ndani ya kijiji, lakini cha ajabu mtambo ulivunjika, biti kubwa lilivunjika. Hivyo mwenyekiti wa kijiji akafikiria, akaona ni vyema akae na wazee ili kuwaomba, ikiwezekana basi wazee waweze kukunjua mioyo yao tuweze kupata huduma ya maji.
Baada ya kubaini changamoto inayokwamisha kukamilika kwa mradi huo, mwenyekiti wa CCM wilaya Halfan Sika anatoa agizo.
Serikali ipo, mwenyekiti wangu ni kuombe mwambie wenye viti waulinde, na hata wale ambao wanaharibu miundombinu, pamoja fedha zimeletwa na mfadhili, lakini tunaofaidika ni sisi. Kwa hiyo tusikubali mtu achezee miundombinu.
Sana sana ni waombe wale ambao wahusika, twende na wakati. Na kila siku mwananchi unapomwambia jambo halafu alitekelezeki, yani unakuwa ni shida. Lakini naamini hili kama litatekelezeka kwa wakati, yani sisi tutakuwa kwenye amani kubwa sana.
Je, ni lini mradi huo utakamilika? Meneja wa RUWASA wilaya ya Kisarawe Mhandisi Majid Mtili anaeleza.
Eneo hilo lina changamoto kubwa kwa maana maji yanapotoka kwenye tenki hayafiki kwenye vituo, yanavuja kupitia mtandao wa mabomba, na tumepanga kubadilisha mtandao wote wa mabomba ya usambazaji. Tutaweka mabomba mapya kuelekea kwenye vituo. Tunatarajia mpaka mwezi wa 7 maji yataanza kutoka.
Ahmad Nandonde, EATV saa 1, Kisarawe.